Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana siku nyingine tena katika kipindi cha Mikasa, sehemu pekee ambako huwa tunakutana kila siku tukiwa na utaratibu wa kukutana na watu wapya ambao kila siku wanakuwa wana visa, mikasa, vitu ambavyo waliwahi kuvifanya katika maisha yao, lakini sasa wanavijutia. Sana ni vile vitu ambavyo vimewachia maumivu makubwa, lakini pengine vimewatoa kutoka sehemu fulani ya juu na sasa vimewarudisha chini. Niko na kijana ambaye yeye mkasa wake ni kuwa alikuwa na ndugu zake ambao walishiriki kumuua mzee wao, lakini lengo lao zaidi lilikuwa ni kutaka kurithi mali. Kwa hiyo bahati mbaya sasa, kumbe hata ule mzee wao ambacho wao walikuwa hawakijui, ila walikuja kujua baadaye ni kuwa zile mali ambazo mzee alikuwa amezipata katika njia za kishirikina, ila alikuwa hawajui na hakuwahi kuwaambia. Sasa wao baada ya kuona mzee kazipata, lakini mbona wao hawanufaiki, hawapewi mahitaji nini, ndo wakaamua sasa wafikie hatua ya kumuondoa. Kwa hiyo ni mkasa fulani ambao sio wa kawaida, una visa fulani hivi vigumu sana. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye. Kijana, habari yako?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema, sijui nyinyi.
Tuko salama. Hapa ni Mtwara sehemu gani?
Hapa Mtwara Newala.
Sawa. Sasa kila kitu kina sababu, nataka kufahamu. Yaani mpaka nyinyi, sababu iliyowafanya mpaka nyinyi ikafikia hatua sasa mzee wenu kabisa, baba mzazi, mkafikia hatua ya kumuondoa. Nini sana kilikuwa sababu mpaka mkafikia hatua sasa ya mzazi kweli aliyewazaa mumuondoe? Kisa kilikuwa ni nini?
Kutokana na maisha. Maana maisha tuko tunaishi sisi ni magumu, japokuwa tunaonekana watoto wa kitajiri. Maana unajua mzee alikuwa hatujali sisi, alikuwa anajali tu ndugu zetu, majirani, ambao watu wengine hata hadi hawajui, anawajali sana. Ila sisi mzee alikuwa hatujali. Tunasoma kwa shida, nguo zetu za kuvaa tena kwa shida. Yaani tena maisha yetu sisi kwa shida shida sana. Maana mzee ukimwambia mzee kama vile haelewi, mzee hataki kutusikiliza wala nini. Ndio maana imetokea hivyo. Maana nashindwa hata kufanya. Kwa tufanyeje? Maana watu wote walikuwa wanatucheka sisi. Maana mzee anasaidia watu wa nje, sisi hatusaidii. Sababu mzee tukimwambia mzee kitu hiki hatuna, mzee hataki. Mzee anakuambia subiria. Afu sasa mzee kutokana na jina alobeba na fedhea, mzee anaonekana mtu mkubwa. Afu sasa mimi kweli mimi mtoto wa bosi, mtu tajiri, nikose kweli hata daftari la 500 msomi? Ni kitu hakiwezekani. Sasa tulisoma maisha yetu ya shida shida sana. Sana tumesoma maisha yetu ya kuungaunga, mwisho form 3. Sasa siku moja blaza aliniambia, bwana mdogo wangu, hapa mzee yenyewe unavyoona hivi hatujali. Unaonaje tumwangushe mzee, yani tumuue, tupate hizi mali?
Mumuue mzee?
Blaza aliniambia. Asa mimi kiukweli nilikataa sana.
Hapo ulikuwa uko level gani ya kielimu?
Hapo ya kilimo hapo ndipo form 3.
Kakaako?
Kakangu ndo alishia form 4. Ila naye kakangu tena hajabahatika kuendeleza mbele maana hela hakuna. Mzee alikataa kutusomesha.
Na hela anazo lakini.
Hela ana mahela, ana magari na anasomesha watoto wa majirani zetu, watoto wa ndugu zetu, wengine hata hawajui anasomesha hadi chuo. Ila sisi hata hataki kutusomesha.
Sasa wakati wa vitu vyote hivi vinatokea, kwanza vilidumu kwa muda gani? Ndio toka mnakuwa mpaka mnafikia level hiyo, unafika form 3, mwingine form 4 huko. Yaani toka mnakuwa vilienda vikawa hivyo, au kuna kipindi fulani ndio mlianza kuona mabadiliko hayo? Nikiwa na maana ya pengine labda kipindi cha nyuma mzee alikuwa tu yuko safi, yani kwa maana ya kuparticipate katika kutoa huduma kwenu alikuwa anafanya vizuri, lakini kafika kipindi ikakata, au toka mnakuwa nyinyi mko hivyo hivyo pamoja naye kuwa na hela.
Si kiufupi tuseme tangia tunakuwa, tangia tuko wadogo. Maana mzee ndio hivyo hivyo, sisi tulikaa blaza akinambia jinsi mimi nilivyokuwa nasoma kishida shida. Blaza yeye mwenyewe alikuwa anasoma kishida shida hadi hivi sasa.
Sasa mko wangapi kwenu?
Si tuko watatu. Si tuko watatu. Wa kwanza blaza yangu ambaye anaitwa Juma, wa pili mimi naitwa Idi, wa tatu ni mdogo wangu mmoja anaitwa Jennifer.
Mama alikuwepo pia kipindi chote hiko?
Si tumebahatika kuishi na mama kambo. Sisi hatujaishi na mama yetu mzazi.
Mama yenu mzazi ilikuwaje?
Mama yetu mzazi bahati mbaya.
Alifariki au?
Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi. Ila lillahi kwa ila ilahi rajiun. Kwa sisi tuliishi na mama wa kambo. Tumeishi maisha ya shida sana kiukweli. Ndio maana blaza akawa ananiambia hivi, unaonaje tumue mzee tuchukue hizi mali, maana hatuoni faida kuishi kwenye hizi mali, afu wenyewe tunaishi maisha ya kimaskini. Hatuoni baba yetu hivi anaumiza kichwa kwa watoto wa watu, kuwasomesha kwa ajali, sisi huku tunaachwa tu.
Au pengine labda nyinyi mlikuwa sio watoto wa huyo mzee.
Mzee watoto zake kabisa tena kabisa tena ndo tumefanana naye kabisa tena ndo tumefanana naye kama mimi blaza yangu ndo tumefanana naye kabisa. Na mtu ukipita kabisa tena mtu unajua huyu sura ya mzee huyu. Ila ndo hivyo tu mzee.
Sasa wakati mpaka kakaako anafikia hatua ya kukwambia hivyo, kukushirikisha katika hilo wazo la kutaka kama kumpindua mzee, kumuondoa duniani, sawa. Nyuma yake msukumo wake tumeona ndio huo, mzee alikuwa kama hawapi huduma. Mliwahi kujiuliza au kufanya utafiti wenu mkajua ni kwa nini mzee hatupi huduma sisi?
Utafiti kiukweli blaza alifanya. Blaza alifanya utafiti sana, akaangalia mzee, naona watoto zake jinsi inavyoonekana, akaambiwa asiwahudumie.
Kaambiwa?
Asiwahudumie watoto zake.
Kaambiwa na nani?
Kuhusu mali zake naona. Sababu si unajua tena utajiri una siri nyingi. Mzee akaambiwa asiwahudumie watoto zake, ndio maana akaendekeza kuhudumia watoto wa jirani, ndugu zetu.
Sasa ili la kujua kwamba mzee ameambiwa asiwahudumie watoto wake, mlikuja kulijua baadaye au mlijua kipindi hicho chote wakati na nyie tayari mko na mipango ya kumuondoa?
Mimi nilikujua hiki hapa nipo kama form 2, ila blaza naona alijua tangia muda, ila sasa ndo mkubwa akawa ananificha. Sasa mimi nipo form 2 nikawa nalijua, ila ngopo sina uhakika nalo. Sasa ndo nimefika form 3 nini nikamwambia mzee nataka kuendelea. Mzee anakuambia ada imeisha na mimi sina, sitaki tena kukusomesha, kaa nyumbani. Sasa ndo nachanganywa kama kweli mzee ili swala ni la ukweli. Sababu mzee watoto wa majirani anasomesha hadi chuo, ila mimi kunimaliza form 4 mzee kashindwa.
Ina maana sasa nyinyi mli katika vitu vyenu vyote ambavyo mlikuwa mmevifikiria na kuviwaza, mkaona njia pekee ya nyinyi kupata solution ni kumuondoa mzee. Hamkuwaza njia nyingine yoyote zaidi ya kumuondoa mzee?
Sisi bwana tumekaa, blaza kwanza kakaa kafikiria, kajua hapa njia hapa iliyobakia hapa ya kumuondoa tu mzee tulisizi mali, maana sisi wenyewe tukisizi hapa mali tutakuwa matajiri, tutakuwa watu wakubwa. Sababu mzee kaachia na magari mengi, alikuwa na majumba ya kifahari, yani mtaani wala wote alikuwa anatujua sisi.
Tulishia pale ambako wakati ulikuwa unasema kaka sasa kaja kukuletea wazo bana tumuondoe mzee. Hem, tuendelee hapo sasa.
Kaka kaja kuleta wazo, bwana mdogo wangu, hapa maisha yashakuwa magumu, japokuwa tu tunaishi kwenye nyumba ya kitajiri, ila cha msingi hapa bora tu hapa hakuna kingine kilichobakia zaidi ya kumuondoa huyu mzee tulisizi mali, maana tukisizi hapa mali sasa ndio tutakuwa tutaonekana kweli si matajiri. Na blaza kweli mimi nilikataa. Kaambia blaza ili kitendo hiki hakuna na siwezi kufanya. Ndio blaza ndio hivyo naye tena mkubwa mkubwa akanishawishi shawishi, akanishawishi shawishi. Kiukweli hadi mimi nikakubali. Tukaenda kwa waganga.
Kwa waganga.
Kuna mganga mmoja mbibi fulani anaitwa Kingululeni.
Nani?
Kingululeni.
Ehe.
Huyo mbibi. Tumeenda bwana pale. Bibi tumefika pale, bibi kiukweli si kabla tujaeleza shida zetu. Bibi katuambia nyinyi mna shida fulani, mna shida fulani, mna shida fulani. Na nyinyi ndio maana msomeshwi, hamuendelezwi, hamuishi kwenye maisha mazuri, sababu ya baba yenu ndo alivyoambiwa hivyo. Kama sasa sisi bibi tumekuja huku si kufanya kulitoa ili tatizo. Sisi tunataka mzee sisi afe kabisa, sisi mali tulisi, maana tukisi hapa mali na si mambo yetu si ndo atatuendea vizuri.
Ehe.
Sasa tumeenda pale kwa mganga. Mganga akatuagiza. Akasema nendeni mje kesho, ila kesho mje na nyayo na nguo ya ndani ya baba yenu.
Nyayo ya nini?
Ya miguu pale mtu akikanyaga chini si anaacha alama. Kwa ndio nayo kesho mniletee huo mchanga alipokanyaga baba yenu na nguo ya ndani ya baba.
Ya baba. Sasa nyinyi nguo mnaipataje? Kwa sababu
Sasa ndio hivyo ikabidi tukaambia mganga hakuna vingine, utamsikia ni hivyo hivyo, nendeni kaleteni. Sasa sisi ndo tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani kiukweli tuliumia sana na tulifikiria kwa undani. Ila Mungu napo ndio hivyo, asubuhi tunashangaa baba kaondoka kazini, mama naye alienda saluni, jirani hapa hapa jirani tu. Si kweli sisi tulifanikiwa kuingia ndani, tulikuta nguo kweli, tukachukua na tukatoka nje, tukaona alipokanyaga mzee, tukachukua mchanga tukaweka kwenye mfuko mweusi. Umeona? Tukaweka kwenye mfuko na nguo tukaondoka.
Nguo mliingia ndani sasa?
Nguo tuliingia ndani, sasa unajua tena mama alikuwa yupo mbali. Alikuwa hapo saluni jirani tu hapo kwa mlango, akarudisha sipa, tukafungua, tukaangalia kwenye kabati lake tukakuta nguo. Kwa sasa sisi tukachukua na huo mchanga hadi kwa mganga. Umeona? Tufika pale kwa mganga, mganga tumempelekea. Mganga kweli kafanya kazi. Sasa tufika pale mganga kweli tumemkabidhi ile vitu, tamsikia hapa kweli hapa kazi inafanyika. Kwa hiyo mganga ndo akatoa mavitu vyake vile sijui matunguli wanaita na dawa dawa nyingi. Akatoa pale, akasema haya ongeeni mnavyotaka, baba yenu aweje? Awe chiza anaokota makopo, awe nini? Tukasema si baba yetu si tunataka afe.
Mkasema hivyo.
Baba yetu si tunataka afe. Haya, sasa kwenye kibuke pale tukawa tunaongea. Mimi nikaongea kweli. Baba Mzee Juma, Mzee Juma Omari binti Nasra. Sababu mganga alitaka na jina la kike. Mzee
Jina la kike la nani?
la mama wa baba, maana si bibi yetu. Mzee Juma Omari Nasra. Naomba tunataka mizimu umchukue mzee wetu hafe. Umeona? Mimi kaongea naye blaza kaongea vile vile. Mganga kasema mmemaliza, tumemaliza paka akamiminia miminia, kuna dawa dawa fulani pale zipo nyeusi nyeusi akamiminia. Alafu akatufungia kuna dawa za kufikia kwenye makaburi. Kwa hiyo akasema umeona hizi dawa? Mkifika hapa kwenye makaburi, semeni kama nyinyi hapa mmelala, mmefariki hamwezi kuinuka tena. Na sisi tunataka baba yetu baada ya siku tatu afariki, asiinuke tena, na sisi tupate kulisi mali zake. Kweli bwana, tukafika kwenye makaburi, tukaambia mganga po haya, tukaenda kwenye makaburi. Tukaongea kama alivyotuambia, tukaweka dawa, tukarudi tena dawa nyingine akasema ya kuweka huku ndani. Yeah. Maana dawa nyingine kama vile maji maji tu, unafika tu pale unamwagia mwagia pale ndani pale mlangoni kwake. Kiukweli bwana, tukakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, tunaona mabadiliko hakuna. Siku ya nne tunaona blaza mguu wake umevimba, umekuwa mkubwa.
Kakako.
Umekuwa mkubwa, afu sasa unatoa minyoo wale wadudu fulani. Si unajua minyoo? Unatoa minyoo. Sasa